Mheshimiwa Doto Biteko, ajiandae Mheshimiwa Almasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa nafasi hii ya kuchangia, na kabla sijasema,
Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya Bunge. Waheshimiwa, tunaomba utulivu ndani ya Bunge. Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya Bunge. Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya Bunge. Nitaanza kutaja majina sasa. Waitara. Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya Bunge. Muongezee dakika zake moja Doto, eh?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuliona hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwapongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwa hotuba yake hii aliyoileta kwenye bunge letu hili, na nimpongeze vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya kuinua elimu ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pia naipongeza sana kwa taarifa yao ambayo kwa kweli ilikuwa inajieleza vizuri sana na imetoa ushauri ambao mimi binafsi ninauona ni ushauri wa msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Confucius ambaye ni mwanafalsafa wa Kichina aliwahi kusema maneno haya. Akasema kwamba ukitaka kupanga kwa ajili ya mwaka mmoja basi panda mpunga. Ukitaka kupanga kwa ajili ya miaka 10 panda miti. Na ukitaka kupanga kwa ajili ya miaka 100 ijayo basi muelimishe mwanao au mtoto wako. Wizara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiyo moyo wa taifa hili. Taifa lolote ili liweze kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tafiti zimeonyesha kuna uhusiano wa moja kwa moja wa ukuaji wa elimu na ukuaji wa uchumi. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Taifa ambalo limeendelea kielimu kwa vyovyote vile linajikuta linaendelea vile vile kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajadili wizara ambayo ni muhimu sana kwa nchi yetu, na kwa kweli ninakuomba Mheshimiwa Waziri uendelee kuchapa kazi, kwa sababu bila hivyo taifa letu hili tutachelewa sana kuendelea. Na Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kutoa elimu bure kwa Watanzania. Uamuzi huu unaweza ukaonekana wa kawaida kwa sababu ni kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hata mbuzi huwa haoni umuhimu wa mkia wake mpaka uondoke. Nataka nikupe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya elimu bure wilaya ya Bukombe, watoto waliokuwa wanaandikishwa darasa la kwanza mpaka la saba walikuwa 45,000 peke yake. Baada ya kuanzishwa kwa elimu bure, sasa hivi watoto walio darasa la kwanza kwa elimu ya msingi yote wanafika 75,000. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wako watoto wengi zaidi ambao walikuwa wanaacha shule, walikuwa wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya michango na ada hizi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kumtia moyo Mheshimiwa Rais, tuitie moyo serikali iendelee kuwekeza zaidi kwenye elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuatilia hotuba ya Mheshimiwa Waziri na yako mambo ambayo nataka nichangie kidogo. Jambo la kwanza ni ukaguzi wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ukaguzi wa elimu lilishaelezwa kwa kila aina ya lugha hapa bungeni na nje ya bunge. Ukaguzi wa elimu wa Tanzania una hali mbaya sana, na tuliwahi kusuggest na vyombo vingine viliwahi kupendekeza kwamba ili ukaguzi wa elimu uweze kukaa imara, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuutoe kwenye mikono ya wizara uwe wakala wa kujitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilishawahi kuahidi hapa bungeni kwamba inaanzisha mchakato wa kufanya ukaguzi kuwa wakala wa ukaguzi. Ahadi hiyo nimesoma kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu sasa hivi, wala hakuna kinachozungumziwa kana kwamba hakuna kitu kilichowahi kusemwa. Nitakupa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye kijarida cha elimu ninacho hapa cha Januari hadi Machi mwaka 2013 ukurasa wa 4, Mheshimiwa Waziri wa Elimu alisema yafuatayo: katika jitihada zake za kuipa mamlaka zaidi na uwezo na hivyo kuongeza ufanisi katika ukaguzi wa shule na vyuo vya ualimu, Serikali inakusudia kuibadili idara ya ukaguzi wa shule iliyoko chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kuwa wakala wa kujitegemea. Imeandikwa humo Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haitoshi, kamati ya bunge lako iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Margaret Sitta mwaka wa fedha 2013-14 ilikuja na mapendekezo hayo hayo ya kuifanya ukaguzi kuwa wakala maalum wa elimu. Na waziri wa elimu wakati huo, mimi sijawa mbunge, nilikuwa nje kwa sababu mimi ni mdau wa elimu, aliahidi kwamba jambo hilo linafanyiwa kazi. Nataka kujua Mheshimiwa Waziri, hivi hili jambo limeishia wapi? Hivi hili jambo ilikuwa tu ni kwamba tumalize kipindi hicho cha bajeti hiyo alafu maisha yaendelee? Ninaomba, ukaguzi wa elimu hauwezi kuendelea kwa mfumo tulionao. Wakaguzi wana hali mbaya, wakaguzi hawana kila kitu kuanzia rasilimali mpaka uwezo wa rasilimali watu. Wakaguzi ni wachache, shule ni nyingi. Lazima sasa tuangalie utaratibu mpya wa kuhakikisha kwamba walimu hawa na wao tunaweza kuwapatia fursa ya kukaguliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, iliwahi kusemwa iwepo bodi ya wataalamu wa walimu. Hii bodi kwenye kitabu cha hotuba ya waziri sijaiona. Hivi hata hivi vyeti feki tunavyozungumza, kama kungekuwa na bodi ya kudhibiti walimu ingekuwa imeweza kuligundua hilo mapema. Na hili lilishawahi kuahidiwa humu humu bungeni na Mheshimiwa Shukuru Kawambwa wakati ule akiwa waziri kwamba serikali iko kwenye hatua za mwisho za kuanzisha bodi ya walimu. Hii bodi iko wapi? Mbona na yenyewe siioni? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anakuja kujibu atusaidie kutupa majibu sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo limezungumzwa na wengi ni swala la vitabu. Na mimi nataka nizungumze kidogo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimevisoma hivi vitabu. Hivi vitabu Mheshimiwa Waziri ameeleza kwenye hotuba yake ukurasa wa 21, amesema kwamba vitabu hivi vina makosa ya kimaudhui na hivyo uchambuzi wa kina unafanyika ili vitabu vilivyochapishwa mwaka 2016-17 kubaini kama endapo vina dosari. Nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri, vitabu hivi sio tu kwamba vina makosa ya kimaudhui, vina makosa mengi wala havifai kupelekwa sokoni. Mheshimiwa Waziri, ni kwa sababu tu waliyechapisha pengine ni serikali, anapata kigugumizi. Mwaka wa jana hapa hapa bungeni Mei, alitueleza kwenye hotuba yake ukurasa wa 55, akasema hivi, Mheshimiwa Spika, kipengele cha 3 anasema vimeandikwa na kuchapishwa vitabu nakala 6,862,000. Akasema hivi, vitabu hivyo, vitabu 2,807,000 vimebainika kuwa na makosa, na kwa hivyo wamemwambia aliyevichapisha avirudishe akavichape upya. Hivi vilivyochapishwa na serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, vina makosa rukuki. Nitakupa mfano. Kitabu cha kwanza, kitabu cha form 4 kina makosa 34 kwa uchambuzi wangu. Kina makosa ya mpangilio. Yaani mwenyekiti, ukurasa wa kwanza kwenye jedwali table of content lenyewe lina makosa. Anasema preface iko Roman 2, ukienda kwenye kitabu iko Roman 3, ukiangalia chapter 1 anasema iko ukurasa wa 4, ukienda kwenye kitabu ndani iko ukurasa wa kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, makosa mengi ambayo siwezi kuyaeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu cha kidato cha tatu kina makosa 12 ya kimantiki. Na Mheshimiwa Waziri nikwambie, sio makosa ya kimaudhui, ni makosa ya kimantiki, makosa ya kimaudhui, makosa ya kiuandishi. Kwenye mwongozo wao walionao huu hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninao. Unataka kitabu chochote kilichozidi kurasa 100 kifungishwe au kibaindiwe kwa kutumia gundi. Lakini ninacho kitabu kiko hapa mwenyekiti, kina kurasa 100 zaidi ya kurasa 100, lakini kimegundishwa kwa pini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ubora wa vitabu vyenyewe haupo. Ninakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, hii Mheshimiwa Rais anahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya watoto wa Tanzania. Haiwezekani Mheshimiwa Rais atenge bilioni 18.77 kila mwezi kwa ajili ya watoto. Baba anatoa fedha kwa ajili ya watoto wake wapate chakula, wanaenda kupewa matango pori. Na nyumba hii ambayo ni ya kwetu sisi wabunge, nyumba hii ya Ndugai na Tulia Ackson, ikubali mambo haya yatendeke mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba Mheshimiwa Waziri utuambie ni shilingi ngapi zimetumika. Tumeambiwa zaidi ya bilioni 100 zimetumika kuchapisha vitabu vibovu hivi. Hizi fedha ni kama zimepigwa kiberiti na sasa viko kwenye mzunguko, vinafundisha watoto kuwapatia maarifa ambayo ni substandard. Tunapeleka wapi taifa hili? Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wa Tanzania baada ya kuliona hili waliyaweka pembeni mavitabu yenu wakaachana nayo, Anza kufundisha kwa maarifa yao wanayoyajua. Hivi hata wingi wa neno sheep, neno sheep peke yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wataalamu ambao wanakalia kupitia vitabu hivi. Nimewasoma. Kuna mtaalamu wa curriculum, kuna wataalamu wa kutoka vyuo vya ualimu, kuna wataalamu wanaotoka NECTA, kuna
Asante. Asante.